Kwa mara nyingine tena nimewaita hapa kwa ajili ya kuambia kazi za polisi tunazozifanya mkoani Dodoma. Nimeshasema hapa ni mahakama kuu ya nchi, lazima pawe safi. Usafi unaanzia Dodoma unakwenda kwingine. Na sisi tunataka kufanya usafi wa uhalifu. Mtakavyoona hapa tumefanya kazi ya operation ya vijana wanaouza mafuta kando kando ya barabara. Makosa haya ni ya kiuhalifu kama mnavyofahamu. Tumepoteza idadi ya vijana wengi. Juzi juzi nyinyi mnafahamu yaliyotokea jirani zetu hapo Morogoro na maeneo mengine mwahi kuona Mbagala, maeneo mengine mwahi kuona Kagera baada ya ajali ya Morogoro. Sasa lazima tuendelee kuambia biashara hii ni haramu, haitakiwi. Vijana watafute kazi nyingine za kufanya, waache uvivu na kufikiria kwamba kuuza mafuta barabarani ndio kazi. Tuna vituo vya mafuta ambavyo vimeidhinishwa kisheria, hivyo ndivyo tunavyotaka vifanye kazi. Vijana wajielekeze nguvu zao kwenda vijijini. Tuna maeneo makubwa Dodoma ya kufanya kazi na kuleta tija kwa vijana ambao wanataka kujishughulisha. Wale ambao hataki kujishughulisha tutawashughulisha kwa njia ya sheria. Narudia, wale wasiotaka kufanya kazi tutawashughulisha kwa njia ya sheria, kwa sababu tumeona namna nchi inapoteza nguvu kazi, inapoteza nguvu kazi. Serikali inalazimika kutumia madawa bila kutarajia ambayo tungeweza kuyazuia. Sasa tunataka kuambia vijana waachane na kazi. Vijana waliokamatwa na renji kati ya miaka ya mtu mzima 18 mpaka 34. Ni nguvu kazi, wana nguvu ya kutosha ya kufanya kazi baada ya kuingia kwa mafuta, na ni hatarishi. Mafuta haya yanatumika kwenye uhalifu na wanayafanyia biashara kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo ni hatari kwao, ni hatari na kwa watu wengine ambao hata mafuta hayahusu, hata wanaoyauza au kwenda kuyachukua, hata baisikeli hawana. Sasa tunaona hiki ni kitendo cha hatari. Matukio ya moto yanayotokana na petroli, yanayotokana na dizeli ni mabaya, yanagharimu nchi bila sababu, na sisi kama vyombo vya dola lazima tushughulikie. Kwenye mitaa kuna watendaji wa mitaa, kwenye vijiji kuna watendaji wa vijiji, kuna watendaji wa kata. Wote wana matukio yanafanyika kwenye maeneo yao. Tunafikiria wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, wa mitaa washughulike nao, watusaidie, wasiachie jeshi la polisi, kwa sababu hivi vitendo vinafanyika kwao. Kwa hiyo sisi tumekuja na mausaidizi wilaya zote za mkoa wa Dodoma wako hapa, mtawaona. Tumekuja hapa waonyeshe vitu ambavyo wamekamata kwenye wilaya zao, na ndio malengo ya mkoa wetu wa Dodoma, kwamba tunataka tusafishe kila kona na watu waache kununua vya mafuta kwenda kukaa nayo kwa makazi yao. Anayenunua anajazwa kwenye kituo cha mafuta, anaondoka kama ni pikipiki. Madhara ni makubwa na inatokana na watu sasa kwa vyombo vya moto kuongezeka, imepelekea watu sasa kununua mafuta kuonekana kwenye mitaa. Lakini kuna madereva ambao wana njaa, madereva njaa, wanapewa mafuta wanauza. Inawezekana hata magari ya umma nayo yanapewa mafuta wanauza. Sasa tunataka kupambana na uhalifu wa namna hii, watu wafuate sheria. Kwa mfano, jumla ya watuhumiwa 45 tumewakamata kwenye matukio ya kuuza mafuta. Petroli, kutokana na msako uliofanya hivi karibuni kuanzia wiki hii, juzi na jana mpaka leo hii tunaendelea, tumekamata jumla ya watuhumiwa 45, tumekamata petroli lita 2118, lita 2118 za petroli. Diesel tumekamata lita 2327, na tunawaonyesha. Kwa mfano wilaya Mpwapwa tumekamata watuhumiwa saba ambao wa kwanza ni Happiness Mtikwa miaka 44, mkulima na mkazi wa Pwaga, na wenzake saba wako hapa. Wilaya ya Chemba tumekamata watuhumiwa watano. Hawa katika wilaya ya Mpwapwa tumekamata lita za petroli 70 na kiasi cha dizeli lita 404, watuhumiwa saba. Chemba tumekamata watuhumiwa watano na wote walikuwa wanafanya biashara mafuta ya petroli pamoja na dizeli bila kuwa na kibali. Kamata petroli lita 248. Wilaya ya Bahi tumekamata watuhumiwa wawili, lakini kiasi kilichopatikana petroli ni lita 101, Dizeli lita 640. Wilaya ya Kongwa tumekamata watuhumiwa 8 na wanafanya biashara ya kuuza mafuta ya petroli. Kongwa walikuwa na lita za petroli 80 na dizeli lita 730. Chamwino tumekamata watuhumiwa 13 wakiwa wanafanya biashara hiyo ya mafuta pembezoni mwa barabara na vingine ziko kwa makazi yao. Jumla ya petroli zilikuwa lita 587 na dizeli lita 887. Kwa mnaweza kuona kiwango cha lita cha mafuta, lakini sambamba na hiyo bado tunakondoa 20. Tumekamata maeneo ya mnadani. Huko wapi? Eneo moja inaitwa Chinuguru, wilaya ya Chamwino, ambao hawa wanategea kwenye minada. Alikuwa akinywa pombe, kwa hiyo anatumia fedha hizi kama fedha halali wakati ni haramu. 1,920,000. Gongo naiona ndio nimesema gongo hapa lita 8, lakini tuna bangi nimeshawaonyesha hii hapa bangi na rizla za kupunguza makali wanapovuta, lakini hakuna kupunguza makali hapa, ni kuongeza makali. Hii ambayo haijawahi kunani, haijasokotwa hii hapa. Unaiona haijasokotwa. Hii kompyuta hii eneo la Kihungu naye tunajua imeibiwa, aliyeibiwa naye tunamtaka aje aone hapa. Mausidi kaeni kwenye petroli zenu, kwenye mafuta. Ona petroli lita 101, dizeli lita 640. Hii ni wilaya ya Kongwa na usidi wa Kongwa ni huyu ndiye amefanya kazi hiyo. Mpwapwa, wilaya ya Mpwapwa imepata lita za petroli 70, lita 70 na dizeli 404. Unazoona hizi Mpwapwa, na huyu ndio OCD Mpwapwa. Kondoa, wilaya ya Kondoa, wilaya ya Kondoa imekamata watu wawili, watuhumiwa wawili. Hizi ni lita 660 za mafuta ya petroli. Naona petroli hivyo hatari. Lita 660 ziko kwenye makazi ya watu, na watu wapo, wenye vitu wa mitaa wapo, watendaji wapo, wanaona hali hii, mambo mabaya yanatokea, kitu tunaanza kushangaa yametokeaje. Kwa hiyo watusaidie. Wilaya ya Chemba lita 248 za petroli, diesel 46, na huyu ndio OCD wa Chemba. Chamwino petroli lita 587 na dizeli 887 na OCD Chamwino huyu hapa. Kwa hiyo kazi tunaendelea, ni mtindo mmoja tunataka kusafisha vitendo vya petroli kwenye eneo letu, hatuvihitaji. Mimi nasema sina hakika kwamba mafuta haya yanatoka kwenye sheli. Nasema kuna vyanzo mbalimbali, wanaweza kuwa ni madereva wanaopewa mafuta kwa ajili ya kusafiri, wakafika njiani wanataka kupata ziada, wakauza, wakadanganya waajiri wao. Kwa hiyo sina ushahidi kwamba anatoka kwenye vituo vya mafuta, lakini sheria za vituo vya mafuta zinafahamika. Anaingia na gari na kunywa inaondoka, hatufikiri kwa kwamba atapewa ziada. Ndio maana tunasema kuna madereva wanaweza kuwa ni madereva.